Nipo tena leo na mfalme wa ngozi, shabiki mfalme wa ngozi alilitaja mwenyewe jina hili na mimi nambatiza yeye sasa leo la kwake. Mzee Saidi kwa mara nyingine tena nimemletea tena kitonge mbungi la jana iliyofanyika pale KMC kwa walipa ushuru wamekula chuma 4-1. Walisema Yanga hii bwana tunahitaji hata leo kesho ikutane na Simba. Yeye sasa atuthibitishie kweli au bado asubiri kwanza. Mzee Saidi bwana, kwema mzee wangu?
Ya, kwema bwana, mambo shwari vipi?
Mambo anasemaje? Toka jana.
Jana salama na leo kumekucha.
Mambo anaenda. Saidi bwana, jana naona Wagalatia uliwaangalia.
Jana ni Wagalatia bwana, nimewaangalia dakika ya kama sikosei ya 60 au 70 hivi.
60 au 70.
Umeme yani ile filimbi tu inapigwa. Wanaanza mpira, umeme bwi.
Kipindi cha kwanza.
Kipindi cha kwanza chote mimi sikukiona.
Na umekiona kipindi cha pili.
Nimekuja kukiona kipindi cha pili dakika zimeshayomo, ila nilikuta moja moja.
Na ulikuta 1-1. Kwa hiyo umeingia kama kwenye dakika 70 70 hapo manake. Maana 73 goli la pili.
Kwa hiyo goli la pili naliona, goli la tatu naliona, goli la nne nimeliona.
Umeliona. Tuzungumzie huo mchezo kipindi hicho ulichokiona cha dakika 30 zilizobakia. Performance ya Yanga walivyokuwa wamecheza, kiwango chao mwanzo na sasa.
Unajua, ngoja nikwambie, Yanga wamebadilisha kocha, Simba wamebadilisha kocha.
Ndio. Ndio.
Kwanza lazima tuwe wavumilivu.
Safi kabisa.
Umeelewa?
Ndio.
Tuwaone hawa makocha wapo katika hali gani.
Ndio.
Simba na Yanga wanakwenda kwenye mashindano makubwa, klabu bingwa barani Afrika.
Klabu bingwa.
Kwa hiyo ni mashindano makubwa sana, na timu tunazokutana nazo ni majiant Afrika.
Wote wenyewe.
Kwa hiyo sasa hivi huwezi kusema wamecheza mpira mbovu au wamecheza mpira mzuri. Wanacho makocha sasa hivi wa Yanga na Simba wote wanatafuta
First 11 yao.
first 11 ya kwanza, kwa hii timu nikiipeleka naenda kunipa ushindi.
Ndio.
Hawaangalii hizi hapa.
Sio za ndani.
Hapa wanachapa tu. Hapa wanachapa. Wewe jana mimi nilikwambia KMC ataleta ubishi wa nini?
Ndio. Kuna dharau kidogo alizitiaga pale, Maximo akasema oya, nyinyi mnakuja msifikirie ile mnakuja kama KMC kinyonge.
Dharau. Kwani jana ulimuona alivyomfuata refari? Nikajua leo Maximo anaenda kupiga refari. Kachapua, utafikiri mwanajeshi.
Alikasirika ile.
Sasa unakasirika tu, haina uwezo. Wewe mwenyewe kwanza jitathmini, wewe kocha una uwezo wa kufundisha?
Sasa hii mechi 6.
Mechi 6 unashinda mechi moja.
Kashinda hii.
Tena alikutana na wale wagogo wenzangu wanahangaika wale bwana wewe. Si ndio mwanzo wa ligi siku hiyo wamekuja Dar es Salaam bado wana ushamba wa kidodoma Dodoma wakakungutwa kigoli kimoja.
Afu liko kuna namba moja yako najua.
Ndio, si ndio yule mtoto?
Ali Salim.
Sasa Alisalimu kakaa golini bila wale kuzinga. Alisalimu ni mtu wa mwisho. Ukimpita ule tayari nyinyi mmeshafungwa. Sasa Alimsalimu kwanza bado alikuwa na mawazo, nipo hapa jeke nini?
Dodoma.
Nipo hapa KMC, niko na Simba, niko na nani? Bado yale mawazo ndio kigoli twa, rudi rudi na wewe. Mwanangu yule mimi. Alisalimu mwanangu yule.
Kwa hiyo ngoja kwanza. Kwa hiyo yuko KMC akawa anawaza kwanza hii inacheza Yanga Simba na
Anawaza babu mtoto asikudanganye, Dar es Salaam ndio mwisho babu. Wewe unaongea nini babu? Dar es Salaam ndio mwisho. Yaani ukitaka kujua takataka zote za duniani ziko hapa Dar es Salaam babu. Dar es Salaam achana nako.
Kwa hiyo akawa anashangaa magorofa Dodoma kuyaona.
Dar es Salaam haimtupi mtu. Yaani hata uwe chizi Dar es Salaam haikutupi. Maisha yako wewe yataenda tu. Wewe unafanya mchezo.
Kwa hiyo bila hivyo manake KMC asingeshinda.
Wewe unafanya mchezo na Dar es Salaam nini?
Kama kumenoga, kumewaka.
Dar es Salaam kuzuri. Sasa dogo yule kaja kakaa golini, kwani niko na Simba au bado niko na au niko wapi? Goli twa. Tangu wamepata lile goli mpaka leo.
Hawajashinda bwana.
Wamemshinda nani?
Hamna. Singida kapiga, Mbeya City kapiga, Yanga kapiga.
Wote wanajipigia. Na nakwambia wale KMC wale ndio wanaizika KMC. Yaani wale viongozi ndio wanaiua KMC.
Viongozi wanaiwa.
Wanaiua.
Lakini kuna siku nilikuuliza Mzee Saidi kuhusiana na makocha waliokuja. Alikuja huyo tukawa tumemzungumzia Maximo, tukamzungumzia Folz yule wa Yanga, tukawazungumzia nao wengine walio. Ukaniambia kuna wachezaji hapa, kuna makocha hapa wanne.
Wanne.
Sidhani kama watano.
Nilikwambia makocha wanne.
Wanne. Kuna Ibenge?
Nilimtaja kwanza kabisa nilimtaja wa Simba, alafu nikataja wa Azamu Ibenge, nikamtaja Folz wa Yanga na Maximo.
Ndio. Ibenge. Folz wa Yanga. Ukamtaja na Maximo.
Sasa bado wanao teatea hawa wawili wa Azamu Na wa KMC.
Wawili. Azam na KMC.
Lakini nao hawamalizi muda. Kwani wewe Azam umeiona?
Majibu
Tawaonea huruma.
striker ambayo walikuwa wanamcheka mzee Saidi. Andindi Boyeli.
Kwani anaitwa Andindindi?
Andindi Boyeli, Andindi. Ila ukiamua kwa ukatisha utajua wewe Andindi Boyeli, Andindi.
Andindi Boyeli. Kazi hiyo. Andindi Boyeli.
Jana bwana akajikuta baada ya kushinda, umeona lile ushangiliaji alikuwa na maana anaondoa nuksi au ndo tayari kashajisafisha kuwa game zinazokuja?
Nikafuta. Nuksi. Unajua ngoja nikwambie. Tumuongelee Andy Boyeli kama Andy Boyeli.
Ndio.
Kwenye ligi ya Tanzania na muda gani?
Ndio msimu wake wenyewe.
Ndio msimu wake wa kwanza.
Wa kwanza huo.
Aziz Ki wakati anatoka huko atokako alipokuja hapa, Aziz Ki alikuwa hana jina.
Kabisa. Ni sahihi.
Umeelewa?
Sahihi.
Lakini alikuja kulipata jina baada ya Fei Toto kuondoka.
Ndio.
Akawa na yeye pale kama ndio mrithi mwenyewe, na kweli ameyafanya makubwa.
Mrithi mwenyewe. Ni kweli.
Sasa Andy Boyeli ndio anakuja. Ujue nako upepo na wenyewe unasumbua. Upepo. Wewe unamuona kama alivyokuja Fernandes Mavambo.
Mavambo wewe. Kaja jina ana.
Mavambo alikuja hana jina. Akalitengeneza jina kwa muda mfupi.
Ile ile siku ya mechi ya ufunguzi ilikuwa ya kirafiki ile. Simba Day.
Ile mechi ya kirafiki Simba Day.
Anakupiga mgoli mmoja hatari na sikio
Mgoli wa hatari. Lakini akaja akapotea. Na alipotea vipi? Na nataka nikwambie na makocha nao wanachangia.
makocha kwa kivipi?
Wanachangia. Hivyo wewe unajua Nangu alikuwa kaishapotea. Wewe ulikuwa una ukati ametoka JKT amekuja Simba.
Alivyokuwa kule JKT. Alivyofika pale alikuwa
Nangu sikaja kukurupukia Eswatini.
Swateni kule alivyokuwa amecheza na Msingizini.
Sasa hapa katikati kote Nangu alikuwa wapi? Nani alikuwa anamjua kama tuna beki anaitwa Nangu? Tulikuwa tunajua sisi Simba.
Kujua tunajua Simba mnajua, ila baadhi ya wengine walikuwa hawajui ubora wake.
Walikuwa hawamjui kama kuna mchezaji. Sasa mimi nilikuwa najua tumemsajili mchezaji Nangu, lakini uwezo wake je, unatikizi kucheza Simba? Mimi nikawa najua hakuna, kumbe sababu ya makocha. Na hawa viongozi wetu wa vilabu na wenyewe wanachangia kulazimisha kuchezesha wachezaji wao wanaowataka wao, lakini wale wanaokuja kuisaidia klabu hawataki.
Wanahitaji
Sasa tunamuona shughuli anayoifanya Nangu.
sana. Beki ana goli mbili.
Wewe unaenda kufananisha na mabeki wenu wajinga wajinga, makafwemfwemfwe yale mnachukua mnaweka pale, mchezeshe huyu.
Yupi sasa mkafafa?
Si machezaji makafwemfwe, uyaoni makafwemfwe yanavyohangaika mpaka yasimamiwe ndio yacheze. Kisa anajua kupiga danadana. Njoni mnisajili na mimi basi nikapiga danadana.
Unagonga danadana sasa?
Si mpira hamna. Ungekuwepo mpira mimi ningesimama pale. Alafu nipe kiatu, stocking, alafu uone ninavyokupiga stocking.
Unazigonga zile. Nikupe stop.
Aza stocking si socks za kuchezea mpira. Vipi bwana wewe?
Sawa, nimezielewa hizo. Kwa hiyo mzee Saidi, kwa jinsi ulivyomwona jana Andy Boyeli dakika hizo 70, dakika 30 ulivyoziona, unaona ni sahihi kwa kocha aanze kumweka Andy Boyeli, Dube ampishe?
Anakuja yule. Anakuja.
Maana Dube dakika 45 hakuweza kushinda.
Hakupata chochote.
Baada yeye kuwekwa benchi kuingia Andy Boyeli, Boyeli kaletea mafanikio magoli mawili.
Kailetea mafanikio timu. Na mimi nataka nikwambie kitu kimoja. Hiki naongea kwa uchungu zaidi kwa ajili ya Dube.
Prince Dube.
Kweli wasipoangalia Dube anapotea. Haki ya Mungu, wasipoangalia wanamwacha tena, watamwacha dirisha dogo kwa sababu hana faida.
Kweli?
Sasa wewe kipindi cha dakika 45 zote cha kipindi cha kwanza hajaondoka na goli. Boyeli anaingia na anainufaisha timu. Unamchukua nani? Asimame Boyeli, asimame na Prince, wewe unaenda kwa nani?
Basi mame Prince. Taenda kwa Boyeli, nakupa ushindi.
Sasa ndio hivyo, ndio anapotea yule. Lakini mimi ndio maana niliwaambia viongozi wa Yanga, msaidieni atoke katika hali majonzi.
Atoke katika ile majonzi ambayo anayoyapitia.
Yule ni mtu mzima na akili zake yule. Haiwezekani yeye aombe sababu, hajaumia wala hajafanya nini. Anaona mimi nimeshakuwa mzigo kwenye timu, bana mimi bora nitoke. Sasa kipindi cha kwanza chote hivi, we kweli yule nani umemsema nani?
Andy Prince.
Huyu Prince Dube.
Pumele.
Hivi kweli kipindi cha kwanza wale wamechoka, wale hawajielewi, wanajiendea tu kama gari lisiokuwa na msikani.
Wewe pia wa KMC?
KMC sasa gari silishafeli brake ile linaenda tu babu
Kwa hiyo ilikuwa Yanga jana kwa ushindi wao ilibidi wajipigie zaidi ya zile.
nyingi. Yani yule Mkumbelelo yule. Yule alikuwa anaondoka na goli si chini ya 4.
Peke yake. Wewe kulikuwa na hat-trick.
Peke yake. Yule jamaa analijua goli babu. Mimi utaniona kaa taila, lakini yule jamaa analijua goli na analielewa.
Prince Dube.
Yaani katika wachezaji wanaolijua goli, Prince Dube anajua goli vibaya na mpaka kukufunga kwake anajua.
Lakini ndo kuna vitu ambavyo hapa kati vinavyo.
Lakini kuna changamoto anazozipitia za wanadamu, ngulu mbili. Hey.
Au ndo kile uliniambiaga Kiarabu kimeingia.
Sasa kumbe
Kitabu.
ile achana nayo. Ile unaweza ukapigwa alafu hujui unakoenda unaelekea wapi.
Bwana.
Wewe usiwachokoze.
Ngoma ngumu.
Na wale watu sasa hivi hawapo.
Wameshapungua.
Huyu Fei mwenyewe, huyu Fei. Wangekuwepo wale wazee wenyewe wa Yanga, huyu Fei huyu. Sasa tungekuwa tushamsahau.
Kiwango na kingeporomoka.
Wewe unafanya mchezo nini? Mimi nakwambia watu hao wapo. Hey, wanakugaragaza kweli dunia mpaka unaiona chungu.
Dimitri Pantev goli 2. Pedro Gonçalves goli 4. Unadhani Mwamba kamjibu?
Hey, kaishajibu. Mimi nakwambia hivi, ule upepo kwa Ndiboyeli, ule upepo ulikuwa bado hujakaa vizuri. Ukiona sasa Ndiboyeli anasogea anapanda katoka na matokeo, ujue Dube kwa heri.
Anapumzika.
Dube kwa heri, dirisha dogo bwana sie.
Na anaondoka kabisa.
Dirisha dogo hatukuhitaji. Unakuwa kama Simba, unachukua mchezaji unamleta pale, utafikiri mna odi ya wagonjwa. Wewe unaenda kumsajili mchezaji mgonjwa wa nini sasa?
Goli la Zouzoua umeliona lakini?
Ni goli lana la Zouzoua? Nimeliona. Bana wewe, mimi nakwambia pale pana kazi. Wao watu wanaibeza Yanga. Ile klabu kubwa, Yanga na Simba ni vilabu vikubwa.
Yanga vikubwa sahihi kabisa.
Usivibeze. Kwenye matokeo usivibeze. Yule kocha alisema kwa kwamba msinichukulie poa. Sasa usinichukulie poa, umemdunda dakika za mwisho.
Usimchukulie poa, umemdunda dakika.
Dakika za mwisho. Sawa, usichukulie poa, si tutakudunda muda wote ule.
Wanasema kiburi chake kilimsababisha wale kipindi cha kwanza
Kibri na Maximo na kibri. Akianza kuongea anadharau yule
unajua walivyoshinda ile goli moja mzee Saidi, sema ndio hujaangalia walivyoshinda ile walivyorudisha ile goli KMC.
KMC.
Wakasema hapa sasa hivi kwa mchezo wetu leo kipindi hiki cha kwanza hawa Yanga tunawaweza, ngoja tufunguke kipindi cha pili tuongeze nyingine zaidi. Wamefunguka.
Wameenda kupewa mpaka penalti.
Yule sasa mchezaji mzee Saidi, ngoja kwanza. Yule bwana hadi anamng'ang'ania pale akujua kama ipo kwenye box ya penalty.
Ndio yale ya wale waliofungwa na Simba. Ndio yale waliokuwa wanacheza na wewe, yani unacheza unampania mtu. Upanii mpira unampania mtu.
Wale JKT.
Sasa ndio yale ya JKT, unampania mtu.
Unajua kamng'ang'ania mzee Saidi sasa.
Si ndio nakwambia kamng'ang'ania mtu, afu sehemu aliyomng'ang'ania wapi?
Hakujua.
Hakujua wapi na kaona huyo. Ndio uwezo aliofundishwa na mwalimu wake. Wewe ukifika kwenye 18 usimwachie huyu. Sasa yeye kaambiwa usimwachie, akajua ngoja nikumbatie. Na machezaji hivi alikuwa nani?
Andiboyeli wewe.
Andy Boyeli. Na machezaji ya kigeni majanja kweli, vona tu mimi niko kwenye 18. Alipokuja kulia chini kajipigiza chini left we, twende kati.
Maana mpira kasha yeye kang'ang'ana tu kakamatia.
Umeiona penalti aliyoipiga? Si ya kawaida.
Ngoja kwa mzee Saidi. Ile penalty atakiwa apige zoazoa. Lakini Andy Boyeli akaenda kumwambia bwana blaza hebu
Wale wanaongea Kifaransa wale. Wale wanaongea Kifaransa ujue. Ba mimi naomba ndugu yangu, si unaona nilikotokea?
nitoe kwanza sina confidence yoyote.
Natafuta wale wanaongea ujue. Natafuta na mimi maisha ndugu yangu. Hapa mimi tangu nimekuja sina, sijapata chochote, sijui chochote. Fanya mpango blaza, niachie. Nenda kapige.
Sasa ingekuwa pa kakosa.
Shughuli nyingine hiyo. Saizi vyombo vyote vingekuwa Boyeli Boyeli. Vyote vingekuwa Boyeli Boyeli.
Bwana.
Aya, mimi sinakwambia Yanga kashinda goli 4. Unawaambia nini kuhusu Boyeli?
Sasa hivi ndo habari ya mjini.
Ndio maana yake.
Striker ambao alikuwa
Sasa angekosa goli ile penalti afu asipate chochote. We.
wangemkumbuka Dube na wangeanza kusema Wagalatia, wewe huyu hatumtaki mapema aondoke, maana jana kaokota. Umeona alivyookota? Kaokota bwana, kaokoteshwa za kutosha na walikuwa wanamwimbia kabisa, Boyeli, Boyeli.
Tena Andy Boyeli. Na mimi nilisikia ile kupitia kwenye TV wanaita Boyeli, Boyeli, nikaona kumbe mic zinasikika, binadamu wana sauti.
Wewe kuonekana tayari njia imeshaanza kuwa nyeupe, imeanza kufunguka.
Tayari Boyeli yule tayari.
Bweli tayari.
Njia nyeupe.
Eba mimi tajiri sikumuona, yuko wapi?
Mimi sijui bwana, maana hata mimi nimeangalia jukwani pale sijamuona bosi.
Na yule sio kawaida yake unajua.
Na kwa nini sasa?
Mimi sielewi, sijamuona kabisa Engineer Hersi pale.
Au kuna kitu pengine kinaandaliwa?
Kuna mambo anayatafuta yule.
Eh?
Kuna mambo anahangaika nayo yule bure.
Anajiandaa ya kimataifa, maana tarehe 23 hapo naona kwa 22 au 23 chuma kina wanaingia mzigoni 22 na Yanga anaanza nyumbani na Farabat.
Inawezekana na ndo Yanga anaanza nyumbani. Maana ile si ligi. Ile sio tena gonga twende au ni gonga twende?
Au unapiga huku alafu anatoka anaenda kwa JS Kabylie.
Ile ligi, ile ligi ile.
Anamfuata Kabylie, akishamaliza hapo anatulia, anaendelea na mambo mengine mpaka Januari tena.
Ile ligi ile. Ina maana kama atashinda hapa Yanga,
Anaenda kukutana na nani yule? JS Kabylie.
anaenda kule vyovyote itakavyokuwa kule, lakini ana pointi 3.
Algeria. Eh?
Aya. Yaani wewe ukiona Yanga kashinda mechi moja hapa nyumbani, ujue mlango umefunguka huo.
Tayari.
Geti liko wazi.
Mwelekeo.
Huo unaanza. Na ndo hii ukimya wa huyu bwana haonekani kwenye majukwaa. Ndo anahangaika.
Sasa ngoja kwanza. Mzee Said bwana kodi sielewi hapo.
Hana maana yule.
Sasa yeye anahangaikia nini sasa?
Wewe utajua hapo hapo.
Yeye anatengeza,
Wewe utajua hapo hapo. Kiongozi bora mwenye mpira, mwenye kutaka mafanikio, huwezi kumuona katulia hata siku moja. Leo utamuona hapa, kesho utamuona kule. Sisi tulikuwa tunapata wachezaji wazuri mno, sio kama haya anayekuja mwaka fwemfu. Walikuwa watu wanaondoka makofia, yani ulikuwa ukifika tu muda wa kusajili hayupo. Ma utamsikia yuko Nigeria, ma utamsikia yupo Kameruni, sijui nayo sijui wapi, sijui mara Uganda.
anaenda kuangalia mwenyewe kule kule, sio ile ya kupigiana simu wataki.
Sasa unapiga simu 10% unaweka kwako, unafungia kwenye buti ya gari. We nini bwana wewe? Sisi tunawajueni, sisi tunanyamaza tu.
Mzee Said, mpira wa jana na imani umeangalia na mpira wa juzi umeangalia.
Ndio.
Kuna mchezaji wako kule pendwa anaitwa Malaika.
Huyo ndio malaika.
Hivi Malaika na Zouzoua wewe unaenda na nani?
Malaika na zoa zoa. Hata mimi naondoka na malaika kwa sababu bado mdogo.
Eh?
Ondoka na malaika.
Sasa Zouzoua kazeeka.
Zoa zoa kazeeka bwana.
Anaupiga mwingi, unajua kama ndio ile
Anaupiga mwingi, lile linatumia nguvu.
hazina ya Yanga ile Mzee Said.
Mimi wala sikatai. Sikatai, ni kweli kabisa.
Eh?
Mimi naondoka na nani? Na malaika. Kwa nini? Wewe kabla hujasema hazina ya Yanga, ulikuwa unatakiwa uniambie kwa nini.
Kwa nini niambie sasa Mzee Said, kwa nini wewe umchukue yeye?
Umeelewa? Kwanza, sifa ya kwanza, yule mtoto hata ukigonga akai wiki wala miezi miwili.
Malaika umchukue. Malaika.
Bado mdogo. Ndio maana nikakwambia malaika bado mdogo. Nyonga hazijakaza.
Abrahamu.
Nyonga hazijakaza hata kidogo. Sasa huyu mwenzangu nyonga zimeshaanza kukaza, ila lina umuhimu wake.
Kwa kuniambia umri kidogo mnakimbizana?
Kwa mimi na yeye hatujaachana sana.
Eh? Eh?
Usicheke, hatujaachana sana mimi na Toa Toa. Toa Toa tunaweza tukawa tunafukuzana.
Kweli?
Ila sema nyie Simba simlilidharau. Hata mkikutana nao linajituma. Ndio yale yale ya Misitambwe, mnataka kumwacha saa 6 za usiku.
Eh. Watu wanatega mkono.
Yanga wakamwambia njoo.
Ndio kazunguka upande wa huko.
Kila tukikutana mpaka mkono unafunga goli, refa anaitakati.
Hapo likaitwa gola nani ile? La Maradona eh?
Goli la dhahabu.
Sababu gola la mkono. Hapo hata najaribu kulirudia mara mbili mbili alielewi.
Yanga. Yanga hapana, Yanga.
Kwa hiyo Abrahamu Mzee Saidi unaondoka naye mapema.
Mimi mapema.
Lakini ngoja kwa Abrahamu anatoka mechi zote alizocheza na Simba na goli kashinda kweli.
Nani Abraham? Mchango wake unaonekana hata usiposhinda goli.
Ile za assist tu zile.
Zile tu zile vurugu zake zile. Zile zinaonekana zile. Na yule ndio special yule. Kuatieni nyie kizunguzungu.
Simba pale.
Hivi ile mechi tunafungwa goli moja na Yanga kalikuwemo kale.
Yule
Kalianza?
yule naona alianzia hesabu ile. Ile nani? Ya ufunguzi alikuwepo.
Mimi sitaki kusema mengi maana
Alikuwepo.
Wagalatia hawana maana.
Alikuwepo.
Unajua Wagalatia mimi nikisema wanasema na mimi nakwambia siku ya kuja kuwafunga Wagalatia. Yaani goli nka.
Na hisi lazima mbuzi atachinjwa.
Wagalatia wamekufa. Yaani goli nka.
Si mmesema mnawataka hata sasa hivi?
Mimi sijasema.
Aha.
We nilisemaga nilikula 4. 5 sijui.
Uliwatakaga ukala zile chuma. Ilikuwa mbili zile zilikuwaga mbili.
Nikalaga mbili, mbili. Nikaambia mimi nawataka Wagalatia.
Nasema na wahitaji bwana waje. Ambia haya bwana.
Haya bwana, akasema mzee Saidi anatutaka.
Wanakuja. Amdi huyo.
Subiri.
Alikuwa Amdi yule.
Hamdi kaja twa twa.
Miludi Amdi yule. Afa
Kaona tumekula. Hata tukawa tunatizamana, mnasemaje jamaa?
nahitaji tena.
Mangungu aondoke.
Vurumai likaanza.
Mangungu atupishe.
Pale tena waka
Mpaka tulitizamana wenyewe kwa wenyewe. Kimya, ba, mbona tunagongwa? Mangungu atupishe.
Tulishaona sisi tumekaa vizuri tena.
Si wakina haiwezekani Mangungu atupishe.
Akina Mavambo, akina Mpanzu, akina
Si ndio nani anapata naye ujiko wa kumkaba Mpanzu?
nani?
Si yule mtoto yule toka Simba yule. Si ndio mechi hiyo?
Ndio.
Tukatizamana. Kuja kukubaliana, watu hatumtaki Mangungu, hatumtaki.
Kwa hiyo bado mnapambana, mkikutana Mgalatia mnalaza kichwa chini.
Mimi ndio maana sitaki hata kuongea. Galatia. Mnalogwa na nani nyinyi wenye wa Galatia?
Lakini mjana Zouzoua kaondoka na MVP jana. Kama man of the match. Kaondoka na Zouzoua.
Hivi alikuwa ni Zouzoua?
Kaondoka nayo Zouzoua.
Ndio. Mara ya pili ile.
Mara ya pili anaondoka nayo Zouzoua. Maana ameshinda goli moja na akatoa assist.
Zouzoua mtu. Tukubaliane tu, Zouzoua bado mtu. Kwenye ligi ya Tanzania? Sio tu ligi ya Tanzania. Zouzoua mtu. Tena akikutana na wale wanaocheza mpira, amna ile ya T T T ya mateke ya mbavu.
Chezeni
Tucheze mpira. Zouzoua utamkataa.
mateke ambapo JKT.
We JKT wana mateke ya mbavu wale.
Sasa kwani kuna zoezi lingine wanafundishwa nje ya
Mimi na hamu waje wakutane na Yanga wale.
wale?
Alafu Meja Isamuyo.
Kuna shabiki mmoja amesema JKT akikutana na Yanga, Yanga lazima atakaa.
Aangalie mdomo wake. Aangalie mdomo wake.
Angalie.
Alitoa draw kule awamu ya kwanza alitoa draw. Awamu ya pili ngapi?
Alishinda.
Aangalie midomo. Yanga bado hawajachoka.
Yanga bado, ila sema ndo bado po kwenye muunganiko wa kutengeza.
Hawajachoka. Kuna muunganiko tu, ila Yanga bado hawajachoka babu. Iangalie timu. Yaani wewe iangalie mchezaji mmoja mmoja ndio utakupa. Kweli kuna wachezaji wengine hawajakizi mahitaji ya klabu.
Ndio.
Hiyo ipo kwa sababu usajili ni kamari. Umenielewa? Na wenyewe usiwaone hivi hawaonekani.
Na msemaji jana akawajibu, kuna watu wanasema Yanga wamesajili nini, wao wamesema hatujasajili timu, tumeongeza.
Wale wameongeza. Mimi kila siku nasema wale hawajasajili.
Wamesema kabisa, mwenyewe msiseme tumesajili, kwa sababu kama tungekuwa tumesajili tungewacha wale wachezaji wetu, lakini sio wa zamani wote.
Wa zamani tumewaacha, kuna wengine wameuza.
Kwa hiyo tupo tunatengeneza tu muunganiko hapa kati.
Si tunatengeneza muunganiko basi, na ndio inayowasumbua na namba 6.
Aliyopungua pale ni namba 10. Namba 10 imekuwa kipengele pale sasa hivi.
Na namba 6
Namba 6. Conte bado haeleweki.
Conte bado haeleweki, hawajafurahi wenyewe watu wa Yanga kama walivyokuwa wanafurahi na Khalid Aucho.
Hajafurahi. Maana hata yule Andambwile naye anakamata, lakini sio ile ya kina Aucho ile.
Bado. Wewe Aucho babu mtu.
Sasa kama pale alivyokuwepo Chama na Aziz Ki.
Wewe unamuona wakati yuko Aziz Ki pale Yanga, shughuli alikuwa anaifanya.
Pale ilikuwa imetulia bwana.
Wewe acha wewe. Juu unamkuta yeye. Namba 8 hapa. Hivi namba 8 alikuwa anacheza nani kipindi kile?
Mara nyingi sana alikuwaga na imani sio kwa muda ile.
Mdathilu. Safi kabisa.
Alikuwa anacheza naye.
Hivi Mdathilu yuko wapi? Anaumwa?
Yupo. Ila nahisi jana kama sijamuona hata benchi jana. Nahisi kuna tatizo la kweli.
Sasa anaweza kano na anaweza kawa anaumwa. Kwa sababu na pale juu alikuwa anasimama Aziz Ki, hapa Mdathilu, chini huko Aucho. Wewe
Ilikuwa pamenoga pale.
we acha.
Mali ilikuwa inakuja.
Sasa jamaa zako jana wametoa draw na Singida, wanaongea kishenzi pamba.
Ha?
Ongea vibaya sana yani.
Pamba Jiji hiyo.
Anasema tumetoa draw na timu yenye mashindano ya kimataifa.
Sasa kwa nini ya kimataifa?
Mpira tu ule babu. Mpira ukikataa unakataa.
Gamondi jana akachemka jana.
Kwani kaisha bado yupo kwenye timu yake au kaondoka?
Mimi sijapata taarifa kamili kwa sababu kama yupo au kaondoka, lakini na imani timu ya taifa si leo, leo naona kama wana safari leo au kesho wanaondoka.
Sikaja kuita timu ya taifa huko. Basi alikuwa hayupo.
Hakuwepo. Na ndio maana wametoa sare.
Hakuwepo. Na ndio maana wametoa draw.
Wale kwa wamebaki Papandao.
Wasiongee sana.
Jana alikamata Papandao.
Nafikiri atakuwa alikuwepo Papandau. Si ndio kocha msaidizi pa?
Yule mkocha msaidizi. Mzee Saidi bwana. Nani Mzinze?
Mzinze.
Injury bwana. Yuko benchi wiki 8 hadi 10.
Mzinze wiki bana, mashindano yote yanaisha.
8 hadi 10.
Goti kafanyiwa operation ya goti. Mashindano yote yataisha. Na ndio maana unaona Yanga wanayumba sasa hivi. Unajua Yanga walivyomtoa Aziz Ki, tegemeo lao lilikuwa Mtanzania mwenzao Mzinze.
Wakategemea Mzinze, ndio Mzinze.
Lakini sasa Mzinze ndio hivyo kakutana na majeraha. Na Mzinze bado mdogo.
Bado
Umeona? Bado sana yule.
na alikuwa kidogo anatoa mchango mkubwa. Hata ile chuma mbili zile si ndio yeye Pacome na yeye wale.
Kwanza alifungaga goli la mbali, mimi nikajua Mzinze atafika mbali. Si ndio watu wakaanza kuleta hela? Walivyokataa Yanga watu wakasemaje Yanga hauzi mchezaji. Sasa mimi nimemtengeneza mwenyewe mchezaji, mimi bado na shida naye.
Na goli lake lile alilofunga TP Mazembe lile limeingia kwenye kinyang'anyiro sasa hivi.
TP Mazembe si ndio lilomletea shida. Limeingia, anaweza akapata.
Goli bora. Ushampigia kura?
Nani mie? Sasa mimi napiga kula kama nani? Napigia wapi kwanza kula? Ne, yes na no mimi sijui.
Ngoja.
Mimi najua kusema tu yes no.
Lakini unajua mzee Saidi kama goli lake lipo katika
Mimi sijasikia, ndio wewe unaniambia sasa hivi.
ndo lipo sasa, inabidi umpigie kura.
Basi Mwenyezi Mungu amjalie.
Ingia kwenye linki pale, ipo pale, mpigie kura.
Ingia kwenye linki na wewe macho yenyewe sioni bwana. Niingie kwenye linki wapi? Watampiga.
Au ndo kwa vile Yanga na Simba.
Mimi sina tabia hiyo. Kwani mbona mimi siko huko babu?
Au popo. Kwa sababu ile pale utakopa
Kwani si ndo watu wa Simba wananiambia mimi chawa wa Yanga? Mimi si nilimwambia hata Feitoto, ukicheza vizuri mimi nitakusifia, mimi napenda mchezaji mzuri. Sawa, unakaa unaniletea tege, mimi na shida na tege lako, mimi nataka nifurahi uwanjani. Tege kwako, tushaona watu wana matege huko. Kama makompanyola wanashindwa hata kutembea kwa ajili ya tege. Mimi tege nalihitaji. Mimi nataka mpira. Na makompanyola gari hiyo.
Makompanyola ndo nani mzee Saidi?
Gari imekaa namna imebinuka. Taitaka shauri yako.
Gari inaitwa
Inaitwa kompanyola hiyo.
Makompanyola. Ime
Gurudumu zimekaa namna hii.
asa ni center bot imekata au?
Asijui sasa ndo sina tege na yenyewe. Leo je niletee tege lako mimi. Mimi bwana wewe ukiunyuka, mimi nakusifia.
Kwa hiyo pale tiki kwa Mzinze muhimu.
Na kama goli lake Mwenyezi Mungu litamsaidia, kwani si hata Osman Sako sijui Pape sijui Sako.
Pap sako pap.
Si goli lake lilimletea faida mpaka akapata tunzo la tikitaka hapo taifa hapo.
Ndio. Ndio. Alibijuka ile.
Alibiduka. Ikaonekana goli bora akapata. Kwa hiyo akipata Mzinze tumepata na sisi wa Tanzania wapenda soka.
Tanzania wote. Na mpira siku zote ni faraja na udugu.
Umeelewa? Sasa hivi wafungaji bora wa Afrika ukiwataja Samatta yumo, huwezi kumkwepa.
Sahihi. Lazima.
Umeelewa sio?
Safi kabisa.
Mwanasoka bora, mfungaji bora sio wa Afrika.
Mfungaji bora alikuwaga.
Alikuwa mfungaji bora wa Afrika. Yumo Samatta. Watu vyombo vya habari walikuwa wanasema sio Mtanzania, mara wampeleke huku, mara wampeleke huku.
Mwisho wa siku
Bwana mzee Kikwete akaona tu hao watanichukulia mchezaji wangu, akamwambia bwana bendera hiyo njoo huku.
watani
Kajifunika bendera ya Tanzania, watu wanatafuta hii bendera ya nchi gani? Kaambia hiyo ya Tanzania. Mwisho Kikwete wakati ule ndio rais akasema ngoja nikae naye mwenyewe. Jamani huyu wa kwetu. Unafanya mchezo nini? Tanzania mchezaji wa kwanza kwanza kuleta vurugu kizazi hichi ni huyo Samatta, nani mwingine?
Samatta. Na bado anazidi kuwaonyesha njia ndugu zake nyuma.
Ndugu zake anawapeleka twendeni.
Twendeni jamani, twendeni.
Na ndio maana unajua siku moja kuna nani alisema, kuna jamaa mmoja nafikiri alikuwa anaongea kwenye vyombo vya habari akasema Tanzania wachezaji wa Kitanzania wanashindwa kumuvu nje kwa sababu ukimuuliza unatoka nchi gani Tanzania, ligi yenu iko ubora wake inashika katika Afrika iko namba ngapi, ligi yenu ikoje?
Wengi wajue. Ilikuwa chini, ilikuwa chini sana. Namba ngapi, link ya ngapi? Ilikuwa chini. Tulikuwa si 100 na ngapi huko.
Sasa si ndio kina Mohamed akaambiwa ameenda kuchuma matunda Uingereza. Kumbe huku watu wamekalia transfer fee sijui. Wamekalia transfer fee ya Mohamed. Mohamed anajua itakuja itakuja, watu wameiminya. Jamani, transfer fee yangu iko wapi? Watu wamekalia.
Mbona sioni?
Jamani, sioni. Tunasoma magazeti, Mohamed aonekana Uingereza chuma matunda.
Unaona? Anachuma matunda ajeni. Asale mwanzo alikuwa anabania lengo nini sasa?
Yanga sasa kuja kuinasa huko. Kumbe nyinyi mnasema anacheza toka anachuma matunda. Wewe bwana, si hili gazeti
Inaonyesha habari hapa, kichwa cha habari
linaonyesha kichwa cha habari, Mohamed achuma matunda Uingereza. Sasa mnakatani hapo mnajifanya. Kumbe bwana TFF ukatule fati wamekalia.
wameificha. Wamekaa nayo.
Maana kitu chochote kikija mtu anageuza tu.
Kaweka kakaa kimya. Kwa hiyo hata kama ukiweka mezani ndio umekalia. Si ndio akaitwa kwenye timu ya taifa.
Ni?
Songo mingo yake unaijua?
Pana.
Mwenyekiti wa Fati wakati ule Ndolanga ananyosha mkono kwa Mwameja, Mwameja kafika mkono nyuma.
Ndolanga. Hakutaka kutoa. Kakasirika.
Vyombo vya habari vimejazana.
Wewe kaenda kuchukua matunda kule afu unampa mkono.
Toa mkono.
Watu salimiane.
Jamaa naye kakauka tu. Ndolanga si alikuwa mtata.
Hataki kutoa. Ah.
Kanyoosha tu mkono. Mwameja naye anamwambia sitoi mkono.
Stop.
Karudisha nyuma kaka kapigwa pingu. Bwana we mpe mkono, sitoi.
Mwishowe
Sitoi, si akapigwa faini Mwameja, umemdhalilisha.
kiongozi.
Hii mipira hii.
Hatari sana.
Mipira ina mambo mengi.
Haya, Mzee Saidi, jana tumalizie na pointi yetu ya Mr. Ibenge. Lwangu hapo, Ibenge lwangu hapo.
Ibenge. Ya pili hiyo. Ya pili hiyo.
Eh?
Hiyo ya pili. Hiyo ya pili.
Diola mnene kamkazia. Shida nini?
Ngoja nikwambie, shida iliyo Azamu, nguvu nyingi, akili hamna. Mimi nakwambia kweli.
Eh?
Hata lile goli siku wanasawazishiwa na wale watoto wale wa Meja Isamuyo.
Ile JKT.
Nguvu nyingi. Yaani wale mabeki wote wa Azam nyuma wale hawatumii akili, wanatumia nguvu mno.
Wanatumia nguvu kuliko?
Kiasi cha kwamba yani wewe kwenye TV unaona kabisa ka yule mtu tafikia anang'oa visiki nini sasa? Cheza mpira kwa kutumia akili, kaba kwa kutumia akili. Mshamuona Mandoza? Sijui na siku hizi kwa nini hawampangi Mandoza yule. Mandoza anakwenda kwa akili. Anakwenda kukaba kwa akili. Ile mibeki yote sasa hivi hamna hata akili. Hamna. Na nakwambia kama wale na Mungu angekuwa wako vizuri, Azam saizi angekuwa amekufa 2-1.
Ile ya penalty ambayo
Ile ya penalti. Sasa ulikuwa una haja gani ya kucheza penalti huko ndani ya 18? Una haja gani? Mtu kaishaingia kwenye 18, una haja gani ya kucheza penalti?
lakini
Alafu uje uniambie na anaenda kukutana na walumendagu watupu kule. Utakuja kuniambia. Na hili sasa niliwahi kumwambia Fei, Fei usiende Yanga utapotea.
Usende Azam.
Asiende Yanga.
Asende Yanga.
Utapotea. Tafuta timu yoyote ya kwenda. Fei, muda wa kucheza Azamu umekwisha. Kama anafuata pesa basi yeye acheze Azamu. Lakini kama anataka kucheza mpira atafute timu aondoke.
Kwa hiyo kuna Mzee Saidi pale kiwango kinaporomoka.
Yaani ndo anazidi kupotea. Haki ya Mungu na mtume na hapa kwa jina la Mwenyezi Mungu. Wallahi.
Mzee Saidi.
Wallahi na kuapia kwa jina la Mwenyezi Mungu, na usiifute Fei aende akaione. Pale anapotea Fei. Sikiliza bwana.
Kwa nini?
Azamu walimsajili mchezaji mmoja alikuwa anaitwa Ramazani Singano.
Messi.
Messi. Toto alikuwa anatembea kama mlenda.
Sahihi kabisa.
Ikaonekana purukushani huyu hivi hivi hivi, akaenda Azam. Yuko wapi? Yuko wapi?
Kimya.
Wakasema kasajiliwa TP Mazembe, nikasema uongo.
Yuko pale pale.
Yuko wapi TP Mazembe? Wakasajiliwa TP Mazembe. Siku hiyo TP Mazembe inacheza, bahati nzuri bwana Mungu naye bwana mfichi mja wake. Inaoneshwa kwenye TV. Tafuta Singano mpaka kwenye benchi pale, hakuna.
Hayupo. Du.
Unamwona yule Sopu? Unamwona yule Sopu?
Sopo ndio namuona.
Ndio mpira wake umedumalia pale pale.
Na ndio ameishia.
Lakini yule mchezaji mzuri mno.
Kwa hata kuniambia Mzee Saidi Jibril Sillah kuondoka alikuwa ni alishajua haya mambo.
Ni sahihi. Hata yule mtoto yule nani yule Flamingo sijui nani yule.
Flamingo.
Yule mtoto yule alikuwa anachezea Azam yule, wakamtaka Yanga. Yanga na wenyewe wakapeleka barua ya uchumba pale. Nyesi mnamchukua Fei.
Sisi tunataka alikuwa nani?
Na sisi yuko timu moja ya Kiarabu huko, sijui anaitwa nani, sijui mimi jina limenitoka, mweusi hivi, mdogo mdogo hivi.
Ndio.
Umeelewa sijui. Kwa hiyo Fei kama anataka mpira, dirisha dogo hili hili aombe aondoke. Lakini kama ni hela basi akae yale hela.
Lakini asitegemee kusema kiwango chake kikazidi kukua au akasema mpira wake tuonekana pale au.
Hakuna kingine chochote kinachokuja.
Maana jana unajua huku umetoka umeme, huku umetoka umeme.
Ndio hapo sasa timu inayokwenda kwenye kimataifa mnakula umeme. Mimi kwanza nilikuwa sijui kama wale wanacheza.
Ukujua kama Azam wanacheza jana.
Asikujua kabisa. Katika kusachisachi nikakuta wale Queen wa JKT wale wanacheza. Sikutaka kuiangalia ile mechi. Hey, narudi juu kuja kubonyeza na waona Azamu. Huku kuna kadi nyekundu, kuna kadi nyekundu.
Kuna kadi nyekundu kote umeme.
Nikasema hao walitwangana ngumi wakaacha mpira au ilikuwa nini? Alafu moja moja.
1-1.
Hamna utulivu. Azamu hamna utulivu, ni fujo tupu mule.
Lakini pale Guardiola nene kama baada ya mechi kuna maneno alikuwa mdomo kama anacheza cheza alafu anashika moyo huko anaongea na Ibenge. Unahisi pengine alikuwa anamwambia bwana nilikuwa na pressure na
Hamna. Unajua makocha wanaheshimiana. CV aliyekuwa nayo Libenge.
maana alikuwa huyu striker huyu beki.
Huyu hata Juma Mgunda alikuwa mshambuliaji.
Ibenge sasa kwa mshambuliaji. Juma mshambuliaji. Juma Mgunda kwa mshambuliaji.
Mshambuliaji tena alikuwa mshambuliaji hatari vibaya sana. Yule aliwahi kutulaza sisi mapema sana yule.
Ile
Tukashindwa hata kutangaza sherehe ya ubingwa. Mgunda huyu na Simba yuko Coast. Watu wanashasahau. Na asubuhi inatoka kwenye magazeti Juma Mgunda atia pilau ya Simba mchanga.
watu wakula vizuri.
Alitufunga goli moja.
Ndio nakumbuka aliniambia
Golini kulikuwa kuna marehemu Makenzi Ramazani. Ndio mtu wa kwanza anamfunga Makenzi Ramazani tangu ligi yote inaanza.
Juma Mgunda.
Juma Mgunda ndio alikuwa mtu wa kwanza kumfunga Makenzi Ramazani. Muulize yeye mwenyewe kama una namba yake.
Sawa.
Tulikuwa tunaongea Juma Mgunda na Libenge.
Juma Mgunda. Kuongea na Ibenge.
Libenge ni kocha mkubwa, huwezi kumkataa. Kwa hiyo na Juma CV zake hazilingani na Mgunda. Lazima ongee kwa adabu.
Sawa sawa.
Nashukuru nimecheza na wewe, nimetoa draw na wewe.
Sikutegemea.
Kwani wewe kocha wa Singida United wametufunga goli moja na kwenda fainali kwenda kucheza na Yanga. Yule kocha si aliyeinuka mapema bado dakika 5 sijui 10 anaenda kumpa kocha mkono, kocha wa Simba. Au umesahau? Kwa nimeshamaliza kazi mimi nakuja kukuaga.
Ile aliyokandaga goli tatu.
Moja tuliofungwa na Singida kwenye nusu fainali kwenda fainali na wewe.
Moja. Si FA.
FA
Moja vipi si ulienda Singida? Wewe ulishinda hapa moja ya ligi ukaenda kule kwa chuma tatu hadi sio anakufunga.
Chuma tatu
Tulichuma tatu sasa mzee Saidi FA.
Anaondoka na nia anakwenda kumpa mkono kocha wa timu ya Simba.
Kwa kusalimia.
Ile nakwenda kukuaga sio kukusalimia. Kwa mimi na wewe hatuonani tena. Mapema tu kaondoka.
Mwambia kwa yeye.
Kainuka kwenye benchi kenda kumpa mkono. Ile ni dharau kubwa. Ndio alikuwa anafanya Mourinho Uingereza.
Alimwambia.
Ile dharau.
Alikuwa anamwambia.
Kwa heri, hatuonani tena mimi na wewe. Sasa mnaonana naye wapi mwenzio kaishaenda finali? Bado dakika 10 mpira uishe.
Na ndio maana mkamfuata na Soa kabisa.
Ndio maana akaenda kukomba na
Mzee Saidi tuanze na ile. Jonathan Sowah striker lako huku Andy Boyeli. Hii point yako ya mwisho unaondoka na nani hapo?
Hiyo niache kidogo.
Nikupe muda.
Niache Mwanza nipe muda.
Eh bwana.
Wewe bwana wewe tulia kwanza.
Nikupe muda.
Kuna vingine bwana unagonga penalti. Fei jana akataka kulia.
Akuamini mpaka kala ume kaja njano unajua.
Fei jana kuamini.
Kapewa njano na si kawaida.
Anaenda anamfuata refari. Refa vipi? Anamwambia pale.
Tatu akamwambia wewe
Alafu tatu Malogo akamwambia wewe usiniletee mambo yako ya dharau, mimi sipendi.
sitaki dharau. Usinichukulie kwa vile
Wewe mchezaji mkubwa kugongana gongana na wewe mimi sitaki.
tulia kaa pembeni.
Fei anakubali, anasema yeye Mungu wangu mimi nimekufa.
Unajua ile penalty alishajua ngoma ngumu.
Mimi nilijua twende ile dakika za mwisho zile.
Ila Fofana bwana hatari.
Kaa yeye yule mpigaji wa penalti mwenyewe naye alishajichanganya.
Kibongo le.
Wewe unaipeleka usawa ule, anakuua kweli yule mwondo wa penalti.
Baba kaenda kamtolea.
Yule unatakiwa uiburuze chini kwa sababu lile refu.
Ukipiga ndefu za juu anatoka nazo.
Anafuata, si mrefu yule. Wewe unakumbuka yule golikipa yule wa Azamu, yule aliyochezaga penalti tatu.
Yule aliondoka yule likubwa ile mwili.
Lile kubwa lile alichezaga penalti tatu za Yanga. Wao Yanga nani Azamu sasa malizeni wenyewe.
Wakati
Na Azamu na Yanga utafikiri chatu na mbwa bwana. Kile likipiga bwana. Baada naye ndugu yangu akaanza kujigongea tu, ngai imetoka. Mama Yanga akapaisha. Si ndio Idinado kwenda ya mwisho
ndio kapopoa embe.
kule. Yanga wakaanza kushangilia kabla hata hawajafunga.
Bwana nilikuwa
Alafu na yule angekuwa yuko Simba au Yanga, saizi siku nyingi ameshaondoka.
Nado.
Idinado kagea ushindi nani?
Kijana kawagea ushindi. Alipeleka alishinda, alianza yeye kushinda goli. Aliwagea ushindi ila sema aliwagea pointi moja, kwa hapa pointi moja Azam.
Sawa, kwani kushinda shida mdogo wangu? Wala haina shida. Shida je,
Utaendelea.
ukiwa na Simba na Yanga uipeleke vile juu alafu wewe ndio wa mwisho, kuaje?
Utaweza.
Hauna safari. Safari imeondoka. Bwana alikuwa na mzee wangu mzee Saidi. Tulikuwa tukizungumzia habari za kimichezo. Tunachosisitiza ni wewe ambao hujasubscribe, subscribe sasa uweze kupata habari kamili, habari za kimichezo, habari za burudani. Ni wapi zinapatikana? Ni hapa hapa Chapesa Media. Hatuna la ziada. Wewe endelea kushare, comment na like content hiyo. Asanteni sana.